Ningependa kushukuru Waria, ningependa kushukuru speaker hapa, wanafanya kazi mzuri eh? Sababu tunapokuja hapa tunapata kuhamasishana. Pia ningependa kushukuru mbunge wa Embakasi East Babu Owino, sababu juzi nimeona alisimama na mwenzetu wa bunge, si ndio hivyo?
Bwana. Clap for Babu Owino.
Tupigie makofi kidogo.
Nowadays I'm speaking English.
So ningependa nisipoteze wakati, wacha niingie kwa mada, japo spika nahisi kwamba hii mada iko closed kidogo, sababu tutakuwa tunaongelelea mambo ya county ya Nairobi, ambapo mimi nikiangalia upande wangu naona kwamba mjadala huu wa kufanya impeachment kwa Mheshimiwa Johnson Sakaja, it's all about corruption, lakini hiyo ni njia ya kuificha. It's political. It's political sababu ni msimu wa siasa eh? Na ma MCA wako njaa, si nyinyi mnajua ma MCA wako njaa, na njia ambayo MCA anaweza pata pesa yake ni kwa njia gani? Kusukuma nani? Kusukuma governor. Kiuliza MCA kama huyo ajenda ya Sakaja ni gani, yeye hawezi kuelezea. Sakaja ni mtu ambaye alisaidiwa na Raila Amolo Odinga sababu ya mjomba wake huyu jamaa wa Union anaitwa Atwoli. Sakaja ndio alileta hii union ya Jubilee na kuandikia Uhuru Muigai Kenyatta manifesto na Ruto. Unakumbuka Ruto alikuwa URP na Uhuru alikuwa TNA. Sakaja pale Naivasha akadraft vile hizi chama mbili zitafanya nini, zitaingiana, na wakakuja na Jubilee, tuko mbele pamoja, na hesabu ikaingia. So kwa sasa hivi lazima tujue kwamba wakati tunaongea kuhusu siasa tunaongea kuhusu, tutaiongelea political, social na economical. Lakini economy ndio kitu ya nini ya muhimu. Juzi tulikuwa kwa bunge ya Jeevanjee speaker. Sasa ni address speaker sababu unafaa ni address yeye. Juzi tulikuwa na election za chairman. Kiangalia mtu kama rafiki yangu Joakim, ni mtu ambaye anajua kujiongea zaidi. Ni mtu ambaye alikuwa na vision na alikuwa anajua kuarticulate issues. Lakini sababu ya corruption, uliona maaskari vile walikuwa wamemwagwa pale. Maaskari walimwagwa zaidi, na ukiangalia mahali kama Narok hapa mwisho wa lami unaona vile tribal clashes imeanza. Lakini maaskari wote walikuwa wapi? Sababu Joakim ni mtu ya nini? One term. Sawa. Mtu kama Oyugi hata wakati wa kuongea kwa mijadala ni mtu ambaye achangii chochote, lakini sababu yeye ni mtu wa nini? Two term, alimwagiwa pesa akuje afanye nini? Aonge wananchi. Kwa sababu mwananchi ako na njaa zaidi, akaenda na tumbo akasahau kubeba nini? So mimi naweza sema hivi, siwezi penda kuongea mambo ya wazee. Hii Kenya vile iko jameni, economy ni mbovu. Mambo ya amani imechafuka. Kiangalia mahali kama Mandera, ningependa kuongea mambo ambayo ni national kidogo. Speaker, ukiniruhusu. Sababu mambo ya Sakaja ni county. Na sisi tumetoka county tofauti tofauti tofauti. Thank you, Speaker. So mambo ya Mandera, mimi ni mtu wa one term. Mimi ni mtu wa one term. Ningesema kwamba nchi imeanza kukosa mwelekeo na President William Ruto, because I'm on record sasa, ningependa kusema we are lacking, the president is a symbol of national unity in our country. Na as an opinion leader representing the youths, we feel that our country is not at peace. Our country is at war, and we are a country that is democratic and a republic. Mambo ya Somalia ikianza kuingia mpaka Kenya, na unaona watu wa Jubaland wanakuwa protected na wanajeshi wa Kenya, hiyo ni kumaanisha nchi yetu it's not It's not going on the right trajectory. So mtu kama Interior Cabinet Murkomen anafaa aresign. Mambo ya SHA. Mambo ya SHA imekuwa ngumu. Mmesikia Mheshimiwa Nuru Okanga ambaye mimi nampenda, ni mtu ambaye anaongea akili yake. Mambo ya SHA, SHA is not working. Inafanya kwa watu wengine sana sana watu wa two term, sababu wao ndio wanajua utamu ya SHA.
So you mean that machine?
Yes, sababu wakati
Order, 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 order. Order, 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 member.
so
Order, member. Umesema kwamba SHA.
SHA is not working.
So the system ya SHA inatambua mtu wa two term.
The system, because hao wanaisupport. If you are supporting an agenda, make sure you are a beneficiary.
No, member.
You are a beneficiary. Usisukume kitu ambayo haujui.
But remember, don't mislead the house.
No. It's my opinion, Speaker.
No, yeah, it's your opinion. But no, you are, no, but I have to inform you.
You are supposed to be neutral, Speaker. You are supposed to be neutral.
When you are misleading the house, I have to inform you. Because you are telling us that system ya SHA inatambua mtu wa one term na mtu wa two term.
Sijasema, nimesema labda, nimesema labda.
Yes.
Sababu wana support labda. Unaona? Labda, sijasema inatambua, nimesema labda.
No, system.
So
No, hakuna,
nimesema labda.
hakunanga order, order, order. Members. Wewe utamsaidia, unajua system ni gani? Unajua maana ya system?
Acha nimalize. Speaker anafaa kuwa neutral.
Order, order, tulia hapo bwana.
So namalizia kwa kusema nyinyi mmeona system hazifanyi ndugu zangu. Si mlisikia mambo ya eCitizen? Pesa inapotea. eCitizen mahali watu wanalipa if you are driver, mambo ya good conduct, vijana kuninia ID, pesa ambayo inaingia eCitizen unasikia imefanya nini? Imepotea. Na hiyo ni system. Hiyo ni kumaanisha kwamba serikali imekosa kuwajibika bana. You cannot be ignorant alafu ukuje tena kwa wananchi kuambia kwamba nataka kazi. So nashukuru sana Mr. Speaker, na kama nimeongea mbaya I withdraw.
Ah, hiyo ni debate. Hujaongea baya. Hiyo ni debate. Wewe mtu wa ngono wewe. Hiyo heckling hatutaki.
Thank you, Mr. Speaker. Mr. Speaker, kwa majina kamili ni Steve. Na let me just go to matter direct. Matter number one, impeachment of Gachagua. Sakaja. Impeachment of Sakaja.
Gachagua tena. Songa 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 hapo.
Mr. Speaker, it is true that in our country, nowadays, people are joking with their lives. Sahi wanasema wataimpeach Gachagua na Sakaja. Na swali langu ni Sakaja amefanya nini? Kama ni corruption, do they have enough evidence that can show that Sakaja is corrupt, or they want money from the county government? Because today, when I sat down, I had so many people are talking about that. And let me tell you that stop being politicizing all this. Just have an evidence that can show that Sakaja is corrupt. Number two,
Wewe Jesuba.
Ongea bro. Hii mambo ya corruption.
Wako anaongea sana.
Corruption is everywhere.
Sisi tunaenda hivi tena.
And we cannot encourage people to do such kind of.
Wewe ingia ongea. Songa songa ongea.
Huh?
Hii sasa mvua inakuja sasa.
Number two,
Sisi tu hatuko hapa. Hii ni mvua inanyesha hapa.
Ruto, the president of the Republic of Kenya,
Sasa uanza kupanga watu hapa hivi.
watu wako ndio wanaiba pesa ya wananchi.
Mvua inakaa.
That is not secret thing. Watu wako ndio wanaiba pesa za wananchi.
Mtu anaanza kuelewa kuhusu impeachment ya Gachagua.
Na kama unajua na unawajua vizuri, tafadhali mimi ningependa ama ningekuomba tafadhali Kama unajua mtu, somebody is corrupt, let him be aside, watu waendelee na kazi. Na kama unajua, unawajua vizuri na uwezi waambia hii Kenya si yao, hii Kenya ni wa Kenya.
Songa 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 hapo mbele bwana, ndio.
Na if you think that corruption will help you, even to the MCAs of Nairobi, we are coming for you 2027.
Jamaa next. Mwambie next bwana.
Just joke the way you are joking, and you will know that we are not here to beg you. The MCAs, UDA, ODM, the other parties, don't try the thing that you want to do. Don't try. Kama mtu ni corrupt, let him go. Kama yes he corrupt, let him remain. But the way you are being used, ati mnachukuliwa mnaenda mahali mnaambiwa ati msifanye hivi. Kwani hii Kenya ni yenyu? Hii Kenya si yenyu. Nendeni. Lakini will come after you 2027.
Sawa, next bwana.
Otherwise, thank you.
Jambo, mjumbe mtarajiwa eneo bunge la Embakasi East. Kwanza kabisa nataka kuanza kuongelea historia ya Mbwekse ya Sakaja. Imefika wakati ambapo Sakaja lazima tu aende nyumbani. Juu kazi katika Nairobi County haifanyiki. Wananchi wanahangaishwa huku na kule. Wafanyabiashara katika hii kaunti ya Nairobi hawana amani kwa sababu Sakaja, first thing first, ana incite Mosiria kwa watu wenye wanafanya biashara, biashara haifanyiki. Na leo Mr. Speaker, nimefurahi juu niliona kuwa kiongozi wangu ambaye naenda kuchukua ujumbe kwake, Mheshimiwa Babu Owino Paul Ongili, anaenda ile kiti ya juu, anaweza endea president, lakini tunataka tusimame na kiongozi wetu hapo mbele. Tunataka kuona sura mpya, tunaweza pea hata Kakure. Huyu mama ako hapa chini anasaidia watu, lakini Sakaja, you have failed. And one thing, Mr. Raila Amolo Odinga, you will not force us with a dog that doesn't want to go hunting. Sakaja is so corrupt, na tutakubali Nairobi iharibike. Nairobi is the best capital in Africa. Sasa tukifanya hii maneno ya Sakaja, kazi yake ni ku incite Mosiria kwa watu. We are not going to accept. Na hadi hawa MCAs, campaign is approaching and we know where you guys want to take your money from. You are pushing Sakaja ili mpate handouts, mkuje mnyang'anye watu nini hapa chini. We are not going to accept. Kama hujafanya kazi unaenda nyumbani. MCA wa Nairobi, kama hujafanya kazi you are going home. Mr. Speaker, hii maneno ya corruption katika hii country, I want to tell you that ijaanza na Mheshimiwa William Ruto. And William Ruto must take accountability because in his regime hajamaliza hata miaka 5, lakini the rate of corruption is so high. SHA inaibwa. Tumesahau zile scandal zote zenye zimefanyika huku nje. We don't want to say them because I'm an aspirant na najua wako na supporters wake. Hatutaki kuongelea maneno ya affordable housing. Hatutaki kuongelea zile maneno ingine. Lakini Mr. William Ruto, it is high time for you to go home. Achia vijana wadogo nafasi waendeleze nchi mbele. Asanteni sana.
But remember you are
Songa songa.
hutaki kuongelea mambo ya corruption.
Ni mimi?
Number na haujakuwa elected, na ukilikuwa elected kufika kule ndani.
Oh, ni ule alafu. Mvua inanyesha.